إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. ويقول ابن دينار رحمه الله تعالى: الخوف على العمل ألا يقبل أشد من العمل. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sina budi kukuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, kwa muda mchache ndani ya Jumaa ya leo insha Allahu taala tutahusiana machache kutokamana na inwani inayosema ya kwamba kaifiyatu widai Ramadhani, ni vipi tutaagana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walima hadhihi almawdhu'u ya ibadallah, kwa nini iwe hii maudhui ya namna gani watu tutaagana na mwezi wa Ramadhani? Tukiangalia mabakia fi Ramadhani illa ayami illa yawmain au yawm, tukiangalia katika Ramadhani haijabaki isipokuwa ni masiku mawili au moja. Ni vipi sasa Ramadhani itatuondokea, tutakuwa na athari gani ndugu zangu katika imani? Ibadallah, fabil amsi kunna nantadhiru Ramadhan, masiku machache tulikuwa tukisubiria kwa hamu, kwa shauku mbalimbali, tulikuwa tukisubiri mwezi wa Ramadhani. Wa ha nahnu alana nuwaddi'uhu hadhihi shahr almubaraka, na hivi masiku ya leo kwa muda huu tumeanza kuaga mwezi wa Ramadhani unatuondoka tayari. Ile dalili ya kuondokewa na kuhama na mwezi wa Ramadhani tayari imeshadhihiri. Fahadhihi akhir jum'atu min Ramadhani, tufahamu ya kwamba leo tumo ndani ya jumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Haitokuja jumaa nyingine ndani ya Ramadhani hii. Kama itakuja, itakuja ni jumaa ya Ramadhani nyingine ya mwaka mwingine, ila sio ya leo, ambao leo twasema tuko ndani ya Ramadhani ya mwaka 2022. Kama itakuja Ijumaa nyingine ya Ramadhani ya mwisho, bila shaka itakuja ni ya mwaka mwingine 2023. La nadri min ayu minna sayajidu hadhi Ramadhani alqadim, hatufahamu nani kati yetu ataweza akadiriki Ramadhani ile inayokuja. Lakini jiulize, hapa leo tupo ndani ya Jumaa, madha istafata min Ramadhani au min ayami almadhiya, ni kipi ulichofaidika nacho katika masiku yaliyokupita ndugu zangu katika imani? Wa hakadha tamdu al-a'mal, na tufahamu ya kwamba namna Ramadhani inavyoondoka na ndiyo yale matendo ambayo yanakuwa yenye kulipwa maradufu yanaondoka. Ile fursa ya mja kulipwa malipo yake maradufu inakuwa ni yenye kumuondokea. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, qad ataakum Ramadhani almubaraka, kwa hakika imekujieni Ramadhani, mwezi wenye baraka ndani yake, mwezi uliokuwa umejaa neema ndani yake. Man adda khaslatan min as-sunna, atakayetekeleza jambo dogo katika sunna katika Ramadhani hii, fakaannama adda al-farida fima siwa, kana atalipwa malipo yake kana kwamba amefanya Jambo la faradhi katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Sasa hiyo fursa itakuwa ni yenye kukuondokea. Waman adda alfaridha, na atakayetekeleza faradhi ndani ya Ramadhani, fakaannama adda 70 faridha fima siwa, ni kana kwamba yule mtu ambaye ametekeleza faradhi 70 katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Hivi sasa ndugu zangu katika imani, wa hakadha tamdhi al-a'mal, na hivi ndio matendo mema yenye kulipwa maradufu yanakuwa ni yenye kukuondokea ndugu yangu katika imani. Wa innamal abdu jumlatun min ayami yamdi, na tufahamu ya kwamba hajawa mwanadamu katika haya maisha isipokuwa ni masiku yenye jumla yenye idadi maalum yanayomuondokea. Mwanadamu katika maisha haya ya dunia hana lolote isipokuwa ni jumla ya masiku machache ambayo yanakuwa ni yenye kuishi hapa dunia hii. Kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dha, kama alivyosema Hasan al-Basri rahimahullah, innama ya ibn Adam innama anta ayyamun kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Hasan al-Basri anakuambia kwamba ewe mwanadamu, fahamu ya kwamba innama anta ayyamun, hakika wewe maisha yako ni masiku machache yenye idadi maalum, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Ramadhani, ayyaman ma'dudatin, ni masiku machache yenye kuhesabika. Na hivyo ndivyo wewe katika maisha yako ni ayyaman ma'dudatin, ni masiku machache ambayo ni yenye kuhesabika. Kullama dhahaba yawmun, kile pitayo siku moja ikakuondokea, wapongezana, jamani, leo nimefikisha siku kadhaa, leo nimefikisha miaka kadhaa. Fahamu ya kwamba dhahaba ba'du, kama siku yako yanakatika ya kuishi katika ulimwengu huu. Na ndio hivyo Ramadhani yatuondokea, hatuelewi ijayo taikuta au la. Kama kana bil amsi yati, kama ilivyokuwa Ramadhani juzi inakuja, twaambizana Ramadhani ya jalini, twaisubiria, twaingojea kwa hamu. Wa hakadha yamdhi, na hivi ndivyo naondoka. Fasubhana man qallaba al-layla wan-nahar wa ajra ad-duhuri wal-a'wam wa fi dhalika mu'tabirun lil-mu'tabirin wa maw'izatun lilmuttaqin. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo Ramadhani ilivyokuwa ikijia, tunaisubiria, na hivi ndivyo yautuondokea. Subhanallah, ametakasika Allah ambaye yeye ana kazi yake kugeuza usiku na mchana, anageuza kitakacho katika maisha ya kidunia. Hivi inavyopita masiku haya yawe ni mazingatio kwa wale wenye kutia akilini, na yawe ni mawaidha kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Tuondokewe na Ramadhani tukiwa na athari ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kama ilivyo katika ghaya ya Allah tabaraka wa taala kutuletea Ramadhani. Akaeleza yote ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah tabaraka wa taala, kutiba alaykumus siyam, mmelazimiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale waliopita kabla yenu. Lengo na madhumuni, ma hiya ghayatuhu, la'allakum tattaqun, ili muweze kudiriki kupata ucha Mungu, muweze kumcha Allah tabaraka wa taala. Sasa kuondoka kwa haya masiku ya Ramadhani iwe ni ibra, mazingatio kwa wenye kuyatia akilini, na pia iwe ni mauidha, iwe ni maonyo, mazingatio pia kwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, vipi sasa waja wema walikuwa wakifanyaje katika mwezi wa Ramadhani? Hadha Ramadhanu tilka sanatun yashi' tahwi sahaifahu bi'a'mali al-ibad wala tanshuru illa yawm al-qiyamati lilhisab. Hii Ramadhani ndio inatuondoka, iliyowekewa na Allah tabaraka wa taala ndani ya mwaka. Allah katuletea mwezi mmoja ndio yatuondokea, na hivi ndivyo kurasa za matendo mema yenye kulipwa malipo yake maradufu zinafungwa. Neema zile ambazo zilikuwa zikipatikana ndani ya Ramadhani zinakuwa ni zenye kufungwa. Neema zenyewe ni kama vipi? Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiwabashiria masahaba zake, qad atakum ramadhanul baraka, kwa hakika imekujilieni mwezi wa Ramadhani, mwezi uliokuwa umejaa baraka ndani yake. Fihi tufattahu abwabul jinan, ndani yake katika neema na baraka ambazo zinapatikana ndani ya Ramadhani, ni kufunguliwa milango yote ya kheri, milango yote ya pepo inakuwa iko wazi. Watughallaqu abwabu niran, na ndani yake inafungwa milango ya moto, milango yote ya kuiendea shari inakuwa ni yenye kufungwa. Wayunadi munadi kulli laila, na ananadi mnadiji sasa katika hiyo siku Ramadhani kiingia, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe mpenda kheri, ewe mpupia kheri, basi zidisha, kimbilia katika kheri zako unazotafuta kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndani yake Allah amefungua milango ya kheri. Faya baghi alkhairi aqbil, ewe mpupia kheri, basi kimbilia katika hizo kheri. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mpupia shari uliokuwa ukiziendea shari, basi punguza kuziendea hizo shari, mwelekea Allah tabaraka wa taala. Sasa katika hizo kheri ambazo zinapatikana, walillahi utaqa'u minan nari, na Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwenye kuwacha watu huru na moto ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wadhalika kulli lailatin, na hiyo kazi Allah anaifanya kila usiku ufikao, pale ambapo watakuwa wamefunga wafungaji, ikifika siku usiku ukifika, Allah tabaraka wa taala yuawa ni mwenye kuwasamehe watu wale ambao huenda walikuwa ni wameandikiwa ni watu wa kuingizwa motoni. Allah anawaondoa kule na waingiza katika mlango, katika kurasa za watu waliokuwa ni wenye kufanya mema. Ndugu zangu katika imani, wala nadiri anadruku Ramadhanu alqabil am la, na hatufahamu, hamna yeyote mwenye garantii, mwenye kufahamu ya kwamba je, Ramadhani inayokuja ataweza kukabiliana nayo au la, anaweza akafika au vipi? Fallahu almusta'an. Fahaqqun liramadhanin an yabki lahu wa yabki alayhi. Ni uhalisia katika Ramadhani mtu aweze akaililia, mtu aweze akaililia Ramadhani pale inapokuwa inamuondokea, aweze akahuzunika na kusikitika, kwa sababu tayari Ramadhani kisha kuondokea, milango yote ya shari inakuwa yenye kuwekwa wazi. Sheitani anakuwa ni mwenye kufunguliwa minyororo yake, anakuwa ni mwenye kukushawishi tena kurejea katika maasi ya Allah tabaraka wa taala. Wa ma'a al-asafi shadid, pamoja na masikitiko yaliyokuwa makubwa kabisa, baadhi almuslimun, baadhi as-saimun idha inqadha ramadhanu yafrahuna jiddan, baadhi ya watu waliokuwa wamefunga Ramadhani inapokuwa inasogea inaisha, wenyewe wanakuwa ni wenye kufurahia kabisa. Kinyume wanaenda tofauti na namna walivyokuwa akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa ni wenye kusikitika baada ya kuondokewa kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huelewi na wala huna yakini ya kwamba matendo uliyofanya ndani ya Ramadhani, je, Allah kayakubali au la? Katika kuiaga Ramadhani, fayajibu ala kulli muslimin an yas'ala Allah an yataqabbalahu fima amila fi Ramadhani. Ni wajibu katika kila mfungaji, kila Muislamu aweze akamuomba Allah tabaraka wa taala katika kule kuondoka kwa Ramadhani, amuombe Allah tabaraka wa taala aweze akakubalia yale aliyoketenda katika mwezi wa Ramadhani, sio kufurahia kuanza kuaga mwezi wa Ramadhani kwa kuimba kwa shangwe na nderemo, muwadaa muwadaa ya Ramadhani, kwa heri kwa heri tunaondoka Ramadhani. Je, uko unaposema kwa heri Ramadhani waondoka, madha stafata minhu, ni kipi ulichofaidika nacho? Ni kipi ambacho athari gani na kuachia hiyo Ramadhani ambao washangilia kwa kuiaga? Hal tadri indaka alyaqin annaka satastaqbila Ramadhani alati? Je, kufurahi kwako huko una uhakika na yakini ya kwamba ijayo itakukuta? Kwa sababu hatuna yakini, hamna yeyote kati yangu mimi na wewe anayejua ya kwamba mwenye uhakika Ramadhani je itamkuta? Bila shaka fayambai alaihi ayamina ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yake sasa kujiegemeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala na kuweza kuhuzunika kama alivyosema Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam, law ya'lamuna ummati ma fi Ramadhan latamannau an takuna ad-dahru kullaha Ramadhan, laiti ummati wangu ngelifahamu Kile ambacho kinapatikana ndani ya Ramadhani, wangelitamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani wao wanafunga tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubashiria kile kinachopatikana ndani yake. Anasema ingali watu wangelikuwa wanalifahamu kheri inayopatikana ndani ya Ramadhani, basi wangelikuwa ni wenye kutamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima, sio kwa masiku yanakuja watu wanaanza kusingizia homa mbalimbali, kuzitia homa ambazo sio za msingi. Watu wanaanza kujiandaa kuweka program maalumu ya kupata vibali vya uongo na vya uongo kwa ajili ya kuwapa udhuru wasifunge Ramadhani. Wallahi wale waliofanya matendo kama hayo wanaipokea Ramadhani kwa huzuni na kuiaga kwa furaha, kwa hakika watakuwa ni wenye kupata hasara iliyo kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuwa akipanda mimbari huku akiitikia amin amin amin. Baada ya hapo akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbona ulikuwa ukipanda mimbari hali ya kuwa ukisema amin amin amin? Hebu tuambie kulikuwa na kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atani Jibril, alinijia Jibril alayhi salatu wasalam, akawa kanambia mambo maneno kama haya. Akasema, raghima anfu mri'in dakhala alayhi Ramadhan thumma insalakha qabla an yu'fara lahu. Wallahi, ameangamia mtu ambaye amefikwa na mwezi wa Ramadhani tangu mwezi mosi mpaka unamwishia akiwa yuhai, na Ramadhani kamuondokea kabla hajasameheka madhambi yake. Yani Ramadhani imeingia na ikamuondokea madhambi yake aliyokuwa ameyatenda hajasamehewa na Allah tabaraka wa taala. Huyu mtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ameangamia. Sasa baada ya Jibril kumwambia maneno haya, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul amin. Mtume akasema faqultu amin, na mimi nikasema amin. Na pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya pili akasema ameangamia yule mtu ambaye akawakuta wazazi wake wawili wakafika uzeeni na wala haijawa ni sababu yake kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Mtume akaambiwa sema amina, yeye akaitikia amin. Na mtu wa tatu akasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alimwambia mtu wa tatu yule ambaye utakapokuwa unataja ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake na wala hasikuswalie, famata fadakhala an-nar, huyo mtu akifa ataingia motoni. Na Mtume akaitikia amin. Lakini mahalu shahid alladhi nahnu fiha, mahalu shahid ambao sisi tupo ndani yake ni yule mtu ambaye amefikwa na Ramadhani na mwezi wa Ramadhani ukawa umemuondokea, kama tunavyosema haijabaki isipokuwa siku mbili au siku moja, ikakuondokea Ramadhani, hujasameheka madhambi yako. Tumwombe Allah tabaraka wa taala aweze akatukubalia yale ambayo tumeyafanya ndani ya Ramadhani. Walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim kanu yad'una Allah 6 ashhurin, walikuwa wakimwomba Allah miezi 6 aweze akawajalia wafikwe na Ramadhani, na baada ya Ramadhani wakiwa wanamuomba Allah miezi 6 wakubaliwe yale matendo waliokuwa wakiyafanya ndani ya Ramadhani. Lakini kinyume na Waislamu wa zama za leo, tulipo zama hizi tuomba Ramadhani ishe haraka, na Ramadhani kishaondoka ibada tunazisahau, tunaweka mifukoni. Haya ni masikitiko makubwa ndugu zangu katika imani, na sio kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim, kwani ndani ya Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake umejaa kheri, ni mwezi ambao ndani yake umesheheni ibada mbalimbali. Kama tulivyosema, mwenye kutekeleza sunna ndani ya Ramadhani analipa kana kwamba ametekeleza faradhi katika miezi mingine ambayo sio kwa ya Ramadhani. Ndio inatuondokea hivyo, lakini bado tuna fursa ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya hizi siku mbili. Tusikate tamaa. Baadaye unapokuwa unaona kabisa umeteleza pakubwa, lakini usikate tamaa. Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ewe Mtume, waambie waja wako wale ambao wamejikatia tamaa kwa yale waliokuwa wameyatenda katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, Hebu msijikatie tamaa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Usikate tamaa na rehma za Allah. Kwa nini? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo usikate tamaa na rehma za Allah, bado kuna fursa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza kafanya matendo mtu akawa ni mtu mwema, akafanya matendo yaliyokuwa ni mazuri kabisa, mpaka ikabaki yeye baina yake na pepo isipokuwa ni dhiraa moja, akafanya kitendo kibaya akafa akaingia nalo motoni. Na anaweza akafanya mtu matendo mabaya mpaka ijabaki yeye baina yake na moto isipokuwa dhiraa moja, lakini katokea wakati akafanya jambo jema moja akafa nalo, basi ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa bado tuna fursa ndani ya haya masiku yaliyobaki, basi na sisi tuweze tukajipinda zaidi kuleta istighfari kwa Allah tabaraka wa taala, kuzidisha kumwomba Allah tabaraka wa taala aweze kutukubalia yale matendo ambayo tulikuwa tukiyafanya, na tuweze tukaleta tauba kwa Allah tabaraka wa taala, ili tuweze tukasamehewa madhambi yetu yale ambayo tumeyafanya ndani ya Ramadhani yote, masiku ambayo yamepita na haya yanayokuja ambayo yamebakia, yaliyokuwa ni machache kabisa, ayaman ma'dudatin, ni masiku machache ambayo ni yenye kuhesabika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyo ha huwa dha Ramadhani yamdhi, huu ni mwezi wa Ramadhani unakuwa ni wenye kuondoka, unatukimbia. Waqad shahadta layaliyahu anina almudhnibin, umeyashuhudia masiku yake yale ambayo yamekupita, ima kwa kufanya yaliyokuwa ni mazuri au kwa kule kuteleza kwako, bali linsanu ala nafsihi basira. Haina budi sasa, kama unajua yale uliyokuwa umeyafanya, basi urejee kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndani yake pia wa qisasu taibin, na pia kuna visa vya wale ambao walikuwa ni wenye kusimama kuungama kwa ajili ya kuleta tauba kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ibaratul khashi'in wa akhbarul munqati'in, na ndani yake pia katika haya Ramadhani iliyokuwa na wenye kutuondokea, ndani yake kuna ibra, mazingatio kwa wale wenye kumhofu Allah tabaraka wa taala. Mazingatio kama yapi? Mtu pale anapokuwa anashinda na njaa muda wote, lengo na makusudi kwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, lazima aweze kupata mazingatio. Mimi niliyokuwa nacho, je, yule ambaye hana siku zote anaishi katika mazingira ya hali gani? Mimi kila siku napata chakula, nakula mpaka na saza. Je, yule ambaye kila siku yuaishi hana chochote? Hapo lazima wewe mwenye nacho utapata mazingatio na kuweza kulainisha moyo wako kuweza kuwahurumia wale ambao walikuwa hawana. Ni mazingatio tosha kwa wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na pia ndani yake katika Ramadhani umekesha usiku wake, watu wamekesha waja wema wenye kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, wakiwa ni wenye kuleta istighfari kwa wingi, wenye kumwomba Allah tabaraka wa taala awasamehe madhambi yao. Na pia umeshuhudia ndani ya Ramadhani hii wafungaji waliokuwa wakifunga mchana wa Ramadhani na waliokuwa wakisoma Qur'ani usiku na mchana. Haya yote ni katika mambo ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu hawafanyi haya isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Hawafungi isipokuwa kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala.
Hawasimami katika qiyamu mbalimbali, hawasomi Qur'ani, hawafanyi lolote katika mwezi isipokuwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga katika Ramadhani akaufunga mwezi wa Ramadhani min bidaya wa nihaya, akajaliwa na Allah akaufunga mwanzo hadi mwisho kwa imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, sio kuamini, sio kuamini tu, akafuatizia na jambo la pili, kutarajia kile anachokifanya kufunga kwake huko apate malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo mtu atasameheka madhambi yake yote aliyokuwa ametangulia. Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama katika Ramadhani. Wakafasiri wafasiri ya kwamba kusimama katika Ramadhani ni kule mtu kusimama kutekeleza ibada ya aina yoyote ndani ya Ramadhani hii, iwe kusimama katika swala mbalimbali, swala za faradhi, swala za sunna, kusimama kutoa sadaka, kusimama kuamrisha mema, kufundisha watu. Atakayesimama ipasavyo kwa imani na kutarajia malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo mtu anasameheka madhambi yake yote yaliyokuwa ni yenye kutangulia. Hasa hii fursa ndio inatuondokea, na Waislamu twashangilia na kufurahia, hatuelewi au hatutambui ya kwamba hiyo fursa inayokuja ya mwaka unayekuja, je, yaweza tukaidiriki au ndio itakuwa forever? Kam min unasin sumna ma'ahum fil madhi, wangapi katika watu tunayefahamu tulifunga nao katika Ramadhani iliyopita, wa aina hum lian, kwa sasa hivi wako wapi? Wangapi tulikuwa tukiwafahamu miongoni mwa ndugu zetu, majirani zetu, jamaa zetu, masahiba zetu, tulifunga nao katika Ramadhani iliyokuwa imepita, lakini mwa Ramadhani ya mwaka huu hatunao, wako wapi? Je, Allah kukuacha wewe ukaidiriki ya Ramadhani hii, je, wewe ina maana ya kwamba wewe una fadhila kuliko yule aliyotangulia? Ni siri aliyoiweka Allah tabaraka wa taala. Ndani ya siri hii hatujui ya kwamba je, hii hukumu aliyoipitisha Allah kwa wale waliopita, Ramadhani inayokuja, je, sisi tutaachwaje? Tunaweza tukafika au ndio itakuwa ni forever, hatuwezi tukaikuta hiyo Ramadhani? Tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie tupate ni mwisho mwema. Ndugu zangu katika imani, kwa kuisindikiza Ramadhani kuondoka, tusisindikize kwa furaha, tusishangilie kwa kuondoka kwa Ramadhani, basi ya kwamba tuhuzunike kwa kuondoka kwa Ramadhani. Kwa sababu gani? Hatufahamu ya kwamba matendo tuliyokuwa tunayafanya yamekubalika au hayajakubalika. Sisi ndani ya Ramadhani watu wanapupa ya kufanya tu matendo, hamu kubwa, shauku kubwa ya kufanya matendo pasina kujua au kujiuliza, je, ninachokifanya kinakubaliwa au kinakuwa ni kile kurejeshwa kwangu? Amesema Ibn Dinari rahimahullahu ta'ala, amesema ya kwamba al-khawfu ala al-amali alla yataqabbala ashaddu min al-amali. Mtu anatakiwa, muumini wa kweli, yule mja wa Allah tabaraka wa taala, anatakiwa awe na hofu katika kutenda jambo, yani kufanya jambo au kuona jambo lake halitokubaliwa, kuwa na wasiwasi ya kwamba jambo lake halitokubaliwa, iwe ni kubwa zaidi kuliko hofu yake ya kufanya tendo. Yaani pale unapokuwa unafanya tendo, lifanye tendo lako vizuri, lakini wasiwasi wako mkubwa uwe wapi? Uwe pale katika kile kitendo ulichokitenda, je, kinakubaliwa au utakuwa nafanya mazoezi? Ndio hofu ambayo itakiwa Muislamu awe nayo. Lakini sasa hivi hofu tuliyokuwa nayo Waislamu, tunakuwa na hofu ya kutenda jambo, lakini hofu ya jambo letu kukubaliwa hatuna. Akasema mshairi mmoja, ata Ramadhanu mazra'atun liibadi, imekujilieni Ramadhani Ni shamba kwa waja. Ramadhani imekujia ni shamba kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Fa'ti haqqahu qawlan wa fi'la, basi itekeleze haki ya hiyo Ramadhani kwa kauli yako na matendo yako. Hiyo Ramadhani ifanyie haki kwa kauli zako unazokuwa unazitoa na matendo yako unakuwa unayafanya, ifanyie haki Ramadhani. Pale unapokuwa unaenda tofauti na yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, unakuwa huitendei haki Ramadhani. Akasema pinipo ambapo atalima mtu wama saqaha, na pia hajanyeshelezea, akapanda mbegu zake lakini hajamwagilizia. Mfano wakati wa kiangazi ukapanda punje zako vizuri lakini hujamwagilia. Akasema ya kwamba atageuka majonzi na majuto siku ya mavuno. Siku ya kuvuna wenzako walimwagilizia wakaenda kuvuna mavuno yaliyokuwa ni mazuri, lakini wewe ambao hukumwagilia unaanza kuanza kushangaa, wenzako wanavuna yaliyokuwa ni mazuri, lakini wewe unaenda kuambulia patupu. Yatakiwa hofu yetu tuijenge kwa Allah tabaraka wa taala. Hii kitu tulichokifanya kinakubalika au inakuwa ni mazoezi kwetu sisi? Ndugu zangu katika imani, wa bimunasabati widai Ramadhani, na kwa munasaba wa kuiaga Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufaradhishia au ametuwajibisha jambo moja ambalo ni zakatul fitri. Fi khitami Ramadhani, mwisho wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuwajibisha sisi kuweza kuitoa zakatul fitri tu'matan lilmasakin wal fuqara, kwa ajili ya kuwafurahisha, kuwalisha maskini na mafakiri wale ambao hawajui namna gani watafurahia na wao siku ya Eid. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema ya kwamba faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha sadaka zakatul fitri sa'an min tamrin, saa katika tende au tuseme katika chakula ambacho kinaliwa katika ule mji, tu'matan lilmasakin au turatun lisiyam, kwa ajili ya kuzitoarisha funga za waja ambazo walifunga katika maneno ambayo huenda yaliwatokea mabaya katika vinywa vyao au katika matendo ambayo waliteleza, mathalan zakatul fitri kwa ajili ya kutoarisha funga zao, na pia ni lengo la makusudi kuweza kuwalisha wale waliokuwa ni masikini hawajui ni wapi watapata cha kufurahia siku ya Eid. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweza kuwajibisha Waislamu wakati walikuwa wamefunga waweze wakatoa zakatul fitri. Nami natumia fursa hii ndugu zangu katika imani kuweza kutekeleza hii ibada ya zakatul fitri ili kuweza kutayarisha somo zetu kutokamana na yale ambayo halali mbalimbali zinazotokea kwa binadamu wetu, kwa sababu tukiangalia hatuwezi kusalimika, ndimi zetu hatuwezi kusalimika nazo, macho yetu hatuwezi kusalimika nayo, masikio yetu hatuwezi kusalimika nayo kusikiliza mambo ya kipuzi. Haya yote basi tutayarishe funga zetu na kutolea zakatul fitri kwa kuwapa wale ambao masikini na mafakiri na wale ambao hawawezi yani hawapati kile ambacho kinakuwa ni chenye kuwaletea furaha katika nyoyo zao, kuondolea huzuni katika nyuso zao katika siku ya Eid, sije ili hekima na makusudi iwe Idi ya watu wote, Waislamu wote wawe na furaha pamoja, sije ikawa kuna baadhi ya watu wanafurahikia na kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wenye kunongeneka. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kama ambavyo nahusia nafsi yangu, tutumie wakati kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Huu wakati ambao umebaki, tusikate tamaa, bado tunayo fursa ya kumlilia Allah tabaraka wa taala. Tumwombe Allah tabaraka wa taala aweze akatukubalia funga zetu na aweze akatukubalia matendo yetu ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma taqabbal ruku'ana, Allahumma taqabbal sujudana, Allahumma taqabbal tawbatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حين على كلمة التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد واحشرنا على كلمة التوحيد. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله.